Tunataka kwa majina naitwa Ben Kihanya, tungependa kutoa sauti yetu hasa kuhusiana na freedom of the media ambao ni under article 33, 34 ya katiba yetu. Tulipokuwa tukiandika katiba tulijua wazi umuhimu wa wanahabari, na in the world over the media is called the fourth estate for a reason. Kando na vile vitengo vya serikali tatu, media ndio ya nne, sababu bila media mengi yanaweza kufanyika pasipo na kujulikana. Kwa hivyo pia tuna sheria ambazo tumeweka. Tumeweka sheria ya a whole chapter, chapter 6 ya katiba yetu, ambao tumesema ili mtu awe kiongozi katika nchi ya Kenya, vigezo ambazo anatakana kupitia. Tumeandika pia sheria ambayo inaitwa Public Civil Service and Public Act ambayo inaonyesha vile ambavyo kama unatumikia umma unatakana kuwa. Na baadhi ya hizo sheria tunasema mtu ambaye anakula pesa za umma, aidha akuwa peke yake ama akuwa ofisini, lazima tabia yake iwe iambatane na hiyo. Tunamwambia rais, kichwa cha kuku hakistahili kilema. Huyu Moses Kuria amezoea tabia mbaya, tabia ya kujipiga kifua, tabia ya kujifanya kana kwamba kuwa na wadhifa, wewe ndio umeshikilia pengine mawingu yasiangukie watu. Tunasema kwamba unapostua media houses utawanyima kandarasi ya serikali. Tunauliza hii serikali kweli tulipoambiwa kwamba ina shares aina fulani ya kwamba waweka hisa ni watu kama kina Moses Kuria, yamkini ni kweli kweli, kwa sababu tungependa kusema the appointing authority has power to fire Moses Kuria. Then if he's not able, sisi wenyewe tutaandamana na kusema ya kwamba hatuwakilishi. Na hata tunapoangalia utendakazi wake, it's very poor. The Kenyan shilling is sliding every day. Deni yetu inaenda juu. Ni kazi ya Minister for Trade kuhakikisha ya kwamba we are exporting more than we are importing. Kwa hivyo mtu akishindwa na kazi aende nyumbani ili ya kwamba hali ya maisha ya hawa Wakenya iwe vizuri. To the media fraternity, we want to tell you, don't be intimidated by any individual. Tunajua kwamba ni kazi ngumu ambayo mnafanya, ni kazi ya kujitolea, lakini tell us the truth. Hapo awali tulidanganywa hakuna ukopaji wa fedha, kadanganywa ya kwamba kila kitu kiko nje peupe. We are still asking of Moses Kuria, lazima utueleze bilioni 6 za Wakenya zilienda wapi? Toa matusi kuanzia asubuhi hadi jioni, but we still insist, tell us where is our 6 billion shilling kwa hii scandal ya mafuta. And we are going to ask you whether you still remain there, whether utukanane usitukanane, we still demand ya kwamba we want to know where our 6 billion shillings is. Asanteni sana.